Kisumu hoye! Kisumu hoye! Nataka kusema mambo mawili tena, matatu. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba kilimo ya miwa haitakuwa chanzo tena ya umaskini katika sehemu hii. Tunabadilisha msimamo, tunabadilisha usimamizi kwa mambo ya kilimo ya miwa, ili wale ambao wanaendesha viwanda ya miwa hapa walipe wafanyikazi kwa muda, walipe wakulima, na vile vile nimesema for the first time kilimo ya miwa tutalipa bonus kila mwaka vile tunalipa bonus kwa kilimo ya chai, kahawa na zile zingine. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo mpango inasonga mbele, and I want to guarantee to the people of this county and to the people of this region that sugarcane will never again be a crop that is impoverishing the citizens of Kenya. It will be a crop that is going to put money in our pockets, grow the economy of this place, and stop us from importing sugar when we can grow sugar here at home. Kisumu hoye! Jambo la tatu, tuko na maneno ya stima, tuko na maneno ya barabara. Tumepanga mambo ya stima na Opiyo Wandayi inaendelea sawa sawa. Tumepanga mambo ya barabara na huyu Mheshimiwa Mbadi naendelea sawa sawa. Ile mpango ya kujenga reli, mimi nilikuwa China na tumekubaliana mambo ya reli sasa itatoka kutoka Naivasha ipitie hapa Kisumu ielekee Malaba ndio iende Uganda. Na hiyo mambo ya reli mazungumzo imekamilika. Sasa ni ile mpango inafuatilia. Kabla ya Disemba tutarudi hapa kupanga mambo ya reli pamoja na nyinyi. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sasa basi, watu wa Kisumu Dala, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Niko na maswali kwenu. Kuna watu wanataka kutuambia tuendelee na siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tufanye kazi kwanza. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wa chuki na kisirani na ukabila na kisirani pamoja na mambo ya hasira, mnataka watuharibie nchi yetu? Watu